Na hii inaitwa Rick Media. Kama tunavyo ama kama tulivyozoea kuwaona watoto barabarani wakiwa wanajishughulisha na shughuli za kujitolea, ili mradi basi hata yule ambaye ataingiwa na imani kuweza kuwasaidia wengine wakisafisha vioo vya magari, basi kinachopatikana kama mtu anaingiwa na imani anawasaidia. Sasa sisi kama Rick Media tumekuja kupiga nao mastori ili mradi basi tuweze kufahamu mambo ambayo yanawasibu na stori zingine, amini kwamba na vitu vingi ambavyo wanaviishi katika mazingira ya utafutaji wao wakiwa barabarani. Inakuwaje bro?
Fresh.
Kwanza napenda ujitambulishe, Watanzania wakufahamu wewe jina lako ni nani, mkazi wa wapi?
Mimi naitwa Ashraf, mkazi wa Tabora. Yeah.
Uko Tabora. Wakati upo Tabora, ulikuwa unaishi na wazazi ama ulikuwa unaishi na walezi?
Yaani nilikuwa naishi na baba wa kambo na mama. Yeah.
Ina maana kwamba mzee alishafariki ama wazazi walitarakana.
Wazazi walitarakana kama hivyo. Huyu akaenda huku, huyu akaenda huku. Afu kila mtu akawa anafanya mambo yake, mimi nikachukuliwa nikaenda kuishi kwa mama.
Vipi kuhusiana na elimu yako?
Darasa la saba. Nilifika darasa la saba nikafeli, basi mimi sikutaka kurudia nikaacha.
Wakati sasa umemaliza shule, ulikuwa unajishughulisha na shughuli gani ukiwa huko mkoani Tabora?
Kwa kweli baza mimi nilikuwa sina shughuli yoyote, bali nilikuwa mtu wa kufanya kazi za nyumbani. Yeah.
Kazi za nyumbani kama zipi?
Kuchunga ng'ombe, kuchunga mbuzi kama hivyo. Ila mzee akawa ndo kama ile mimi ndo chance yani cha kuwa mama anapigwa au vipi bana? Watoto wake wenyewe hawafanyi kazi wanakaa, mimi naenda kuchunga ng'ombe narudi, nachunga ng'ombe narudi. Au vipi bana? Mimi nikaona sio kweli, afu mama anapigwa, mimi nikitoka huko kuchunga ng'ombe nakuta chakula hamna. Naambiwa jisongee mwenyewe, mamako hayupo, nakuta mama kaenda hata mishemishe zingine huko anazojua yeye. Naambiwa bana jisongee hata ugali mwenyewe. Naona sio kweli, mimi narudi jua limezama hivyo. Afu toka asubuhi mimi sijaweka chochote tumboni, bali nikikutana na marafiki zangu huko porini labda tunachimba miogo ya watu, tunakula basi. Kweli tu nimekaa pale. Siku moja nimeenda kuchunga nikapoteza ng'ombe mmoja. Ng'ombe aliokotwa na watu na alirudishwa, ila ile ng'ombe alipotea mchana, mimi nikaenda kutoa taarifa mchana huo. Mama alipigwa na kuambiwa akashirikiana na mimi kuuza huyo ng'ombe, na huyo ng'ombe asipopatikana basi anamuua mamangu. Akamchapa sana, akamchapa sana. Kwa kweli siku hiyo mimi nikaona itakuwa sio kweli. Katokea rafiki yangu mmoja, naambia bana Shirafu vipi? Kaambia baridi, mbona una majonzi hivyo? Kaambia sio kweli, mamangu anapigwa bana au vipi? Alafu anapigwa na mtu mmoja. Nani? Mzee wako. Kweli mshikaji kanishauri bana, kwani usimpige babako? Nikaona kweli ndio itakuwa solution. Kweli mzee siku hiyo karudi kalewa, yuko zake mitungi. Kachukua stiki na kuanza kumchapa mama. Yes, kalewa afu si wazimu. Na mimi ndio kuchukua gongo na kuanza kumpiga mzee. Nimempiga mzee, kesho pombe zimeisha, mzee kavimba kavimba. Kaenda kunichukulia RB mimi, ananiambia nataka niweke jela. Au vipi bana basi? Mimi nikaona sio kweli, mimi nikakimbia. Nikakimbia.
Sawa, baada sasa ya kukimbia, ulikimbilia direct huko Dar es Salaam ama kuna sehemu kwanza ulienda kujihifadhi?
Naenda kujihifadhi kama. Naenda kujihifadhi kama. Nikawa pale pale nasaidia nafagia fagia magari hivyo. Nafagia fagia magari, baada ya watoto wa pale Nzega, wa pale Kahama, sema bana twende Mwanza. Kweli mimi nilikuwa sina jinsi, nikaondoka nikaenda Mwanza. Tumekaa Mwanza sana we. Kaona labda mzee atakuwa shasamee. Ngoja nirudi nyumbani. Narudi nyumbani, nakuta mama hayupo. Afu yule mzee namuuliza mama yuko hapa, anambia ashaondokaga. Afu mimi sijui mama yangu mpaka sasa yuko wapi. Nikaona itakuwa sio kweli. Kama mama aliondoka afu mzee kashaoa mke mwingine hapa. Itakuwa sio kweli, ngoja mimi na mimi niondoke. Na mimi ndo nikaondoka nikarudi tena Mwanza. Kufika Mwanza pale tumeshauriana shauriana na wenzangu tukazamia Chese kuja Dar. Yeah.
Nataka kufahamu hizo movement zote za kutoka Tabora kwenda Kahama, Kahama kwenda Mwanza, ni kwamba ulikuwa unatumia ama ulikuwa ni kipi, ama usafiri upi ama ni kwa namna vipi ulikuwa unaweza kufanya hizo movement?
Nilikuwa naenda naomba askari bana, mimi nyumbani kwetu Mwanza au nyumbani kwetu Kahama. Kwa nataka kurudi Kahama, unakuta kweli nimechakata, nimevaa manguo machafu machafu. Na hayo maisha mtaani yamenishinda. Unakuta askari wenyewe wananionea huruma, wananipakia. Naenda hata Kahama, nikifika Kahama nikaona huyu askari ashawahi kuniona, nishawahi kumuomba. Naenda kwa afisa ustawi pale na walilia ustawi wa jamii, wanaandikia barua, naenda kwa meneja wa mabasi ananipigia muhuri.
Alafu mimi napanda gari nakuja. Ndio kama hivyo.
Nikurudishe nyuma kidogo, kwa sababu hapo umenipa story ya baba, mama, baba wa kambo. Vipi kuhusiana na ndugu zako wengine? Ulizaliwa peke yako? Na kama ulizaliwa peke yako, baba mdogo, wajomba, shangazi wako wapi, na kuna yote ambaye alionyesha msaada?
Mjomba, mimi nimezaliwa kwanza kwenye tumbo langu peke yangu. Ndio acha mshukuru Mungu hicho hapo. Mimi nimezaliwa peke yangu. Au vipi bana? Mimi mjomba, ndugu sijui ninao, ila wenyewe maisha mazuri, geti kali hao. Kwa hiyo wanakuangalia, wakiangalia tu, huyu mwizi, mwizi. Hastahili kukaa hapa. Sema sawa. Mimi ndio maana unakuta najichanganya na wenzangu kama hivyo, tafuta hela ya kula, nikila, nikiamka salama namshukuru Mungu. Basi.
Sasa hiyo movement ya kuja Dar es Salaam, Dar es Salaam ulikuja lini, mwaka gani?
Hiyo hapo yenyewe blaza, nimekuja 2020, ilikuwa 2020, kwa mwezi wa 9.
Na ulivyokuja ulifikia wapi?
Nifikia hapa hapa blaza, na watoto niwakuta humo ndani. Watoto wenyewe niwakuta humo ndani, walikuwepo walikuwa humo ndani wameshahamia pale. Au vipi bana, ndio nikajiunga nao sababu kuna marafiki zangu wengine nawajua ambao nishakutana nao Mwanza kama nawajua na mimi wananifahamu basi. Hivyo bana, utafanya hivyo, fanya hivi, fanya hivi, nakula. Chukua hili dumu, kasafisha safisha vya magari utakula, au chukua mfuko ingia mtaani kakota makopo ukapime utakula. Au ndio hivyo.
Umeniambia hapo shughuli mbili za kufuta vioo vya magari pia kuokota makopo. Kipi kilitangulia once umefika mara ya kwanza umefika Dar es Salaam?
Okota kopo. Nilikuwa naokota kopo naenda Sinza huko wapi wapi huko. Nakuja napima. Nauza, napata hela ya kula, labda napata hata hela ya kuwekeza. Siku nikipata matatizo nikiugua ndo kama hivyo langu nilowekeza nachukua, naenda natibiwa. Ila wakaja wakasema Palestina hapo anatoa msaada bure kwa tibu watoto wa mtaani basi. Kwa tukipata shida unaenda hapo Palestina unatibiwa.
Sasa katika, kwa sababu umesema ulivyofika ulikutana na wenzako. Katika iko kikundi ama ilo group la wenzako, labda kuna kiongozi, kuna uongozi wowote au kuna utaratibu wowote ambao upo kwa ajili yenu, au kuna kiongozi ambaye yeye ndo anaongoza kwa kila kitu?
Hamna blaza hapo, ila kuna wakubwa. Ila wakubwa kwa ajili ya kuwatetea wadogo. Wakubwa wanakuwa sehemu yoyote, maskani yoyote, watu wazima wanakuwepo pale. Ndo kama hivyo sisi tunaishi na wakubwa kama watatu pale. Kwenye ugomvi ugomvi wanatuamua, kama kuna matatizo wanasuluhisha basi.
Naomba uniambie kama utojali changamoto mbili ambazo umewahi kukutana nazo katika kazi ya kuokota makopo.
Wawe shapigwa sana blaza, afu naambiwa tu ile unapita mtaani kwa mtu au vipi blaza? Mtoto anakushtukia tu mwizi mwizi. Nakimbizwa, anaanza kupigwa marungu afu unakosa lolote. Anakuta hata hujaiba, napigwa. Ila siku moja hapo sisi nimetoka zangu mimi nilikuwa na rafiki yangu mmoja hivi. Tumeenda zetu bichi kuogelea, huyo hapo kaona tambo kalitamani. Tambo la watu kalichukua kakimbia nalo. Watu wamemwitia mwizi wamempiga pila. Hiyo ndio historia ambayo inaniumizaga, na ndio maana mimi sijaitamani kitu cha mtu toka nilivyoona kapigwa pila yule.
Alikuwa ni rafiki yako kabisa?
Ambaye tulitoka naye Mwanza sasa hapo. Ambaye tulitoka naye Mwanza alipigwa pila hapo Mbezi Beach.
Na yani kwamba wakati anapigwa pira au katika ile tukio ulikuwa naye?
Nilikuwa naye mimi, tulitoka hapa tumeelewana bana, sisi tunaenda kule tunaoga, tukimaliza jioni tunapanda gari tunarudi kutulia. Poa poa, tuna hela yetu, hela yake kanipa nimshikie, ya kwangu ni nani, nimeenda tumewekeza sehemu, tumekodi maboya, tumeingia kwenye maji. Yeye katoka mara asikia mwizi, mwizi, mwizi. Sasa mimi natoka hivi nakuta ndo yeye. Amkimbiza ngoli msala anakimbia. Kaona sio kesi nisikimbie kwanza mimi ngoja nisikilizie. Wamemkamata wameanza kumpiga piga mawe pale. Dakika za mwisho amempiga pila. Bado baada ya mwizi mwizi mmoja kaja na mafuta, mwingine tairi, mwingine viberiti. Watu wanampiga mawe. Basi akafa. Baada ya kufa ashachomwa pila, defender ndo linaingia hilo hapo. Akachukua mwili sijui akapeleka wapi. Mimi hata sikusema kama ndugu yake wala nini. Au vipi mwenyewe nilikuwa kama vile anashangaa kwanza nishika na butwazi anasema da. Sasa msiara tena tamaa gani tena mume wangu. Basi nilikuwa sina cha kufanya. Kaamua kuachana naye basi.
Kwa sasa bado unaendelea na kuokota makopo ama sasa hivi umebase katika kufuta vioo vya magari?
Baza mimi naokota kote kote baza, kama saizi hapa natafuta hela ya kula usiku. Ikifika usiku achukua kiroba naingia mtaani kukusanya makopo. Asubuhi napata hela ya chai. Naishi kama hivyo.
Katika hii kazi ya kufuta vioo vya magari, ni siku gani ambayo ulipiga mshindo, amini ukapata hela nyingi ambayo mpaka mwenyewe ukafurahia?
Blaza ndo kama hivyo hapo, hamna hela nyingi hapo. Hapo hapa kwanza 5,000, 3,000, 2,000 hivyo hivyo. Kwanza ni hapo kuna hela nyingi sasa blaza. Ukipata hela kubwa na unapata hela labda ni kama hapa watoto wadogo au vipi? Ah, kweli mtu mwenyewe anaona kweli hao wana shida. Ili ukienda mtu kama mimi hapa mkubwa, sometimes mtu anakutolea bastola. Sometimes mtu anakushtukia tu mwizi, kumbe hata unamuomba tu ili uweze kula. Ndio maana mimi sometimes siku mimi sio kwamba kila siku napiga wepa. Hapana, siku zingine mimi nakutaga kopo. Yeah.
Changamoto moja ambayo umewahi kukutana nayo katika kazi ya kufuta vioo vya magari.
Shatolewaga bastola. Soma na moja mara mbili. Tasha bastola, mimi nimeenda nimefuta kioo hivi nimefungua. Mzee kafungua, mimi najua anataka nipe hela, akatoa bastola. Ah, mimi nikakimbia. Kwa bastola mimi nikakimbia. Yeah.
Sawa, kitu kingine ambacho nataka kukifahamu, alishawahi kutokea mtu ambaye akataka kukusaidia?
Sema blaza, wapo watu wanataka kutusaidia. Ila sasa mtu anaangalia sasa huyu hapa msaidie uso mwizi. Yani kweli ile haraka haraka kukuamini, yani ile haraka haraka mtu kukuamini au vipi bana? Inakuwa ni vigumu. Ila ukipata mtu amekuamini, wapo mtu anakuambia atakutafutia kazi nini na nini, akienda akanyamaza. Wapo wengine wakuja wanachukua watoto wadogo kama hawa hapa, wanaambia twende nikakupe kazi, akifika kule anataka kumlawiti. Ndio maana sisi siku hizi tuna ile kitu ya kukataa kwamba hata kama mtu anakuja kuchukua na gari yake tu ili kafanye kazi, inakuwa sio kweli. Yeah.
Sawa, kwa sasa kipi ambacho labda unahitaji maybe labda kwa mtu ambaye labda anatamani kukusaidia au kwa serikali, kipi ambacho unataka kukuambia maybe iwe ni faida kwenu nyinyi ambao ni homeless ama watoto ambao hamna makazi?
Mimi kwa naomba kusaidia, naomba tusaidie kututoa katika mazingira haya au vipi? So mimi so nani na ndugu zangu kibao wako hapa. Sisi wote tunaoishi hapa ni kama ndugu. Au vipi basi? Sisi wote tunaoishi hapa ni kama ndugu. So mimi ila kijitokeza mtu wa kunisaidia, sawa basi, tuko tayari.
Maybe kwa kukupata, kwa sababu unasema kuna wakati unakuwa unakota makopo, lakini kuna wakati unakuwa hapa, labda mtu sasa ndio anakutaka, anakupata vipi?
Akija tu hapo chini ya daraja hapa kiuzia Ashraf ya au nyeusi, wananifahamu sana. Ya mimi najulikana sana.
Bana, kama ulivyoweza kumsikia Ashraf anasema ukija hapa darajani hapa Ubungo ukiulizia Ashraf, maybe kama unataka kumsaidia basi ukiulizia Ashraf hapa Ubungo darajani chini basi utampata. So kama utataka kumsaidia utaingiwa na imani kwa vyovyote vile, either kumpa kazi ama kumsaidia katika namna yoyote, maybe kwa kumpeleka shule, kwa sababu muonekano wake bado anaonekana kwamba ana fit na hata kurudi shule ama kwenda shule. Hii ni Rick Media. Wewe ambaye unahitaji maybe labda unataka kusaidia kitu chochote, unaweza ukatuandikia hapo kwenye comment, na namba zetu zipo Instagram @RickMediaTZ, ama pia unaweza ukaweka namba zako na sisi tukakucheki ukatuambia unataka kumsaidia Ashraf katika namna ipi, then tunaweza tukakuconnect na Ashraf ili uweze kumpa msaada.